Hela ya sanda kala, tumetanga nyingine, anataka mumpe usimamizi wa mirathi, ataweza? Huu ni mfano hai wa hali nchi yetu tulionao sasa hivi. Tumewapa ridhaa Chama cha Mapinduzi toka mwaka 61. Leo hii wanasimama tena wanasema kwamba tupeni miaka 5 tutafanya vizuri, tutatengeneza nchi. Hawa wanaweza kutengeneza nchi? Wale walioharibu nchi wanaweza kutengeneza nchi? Ndugu zangu, sisi ni viongozi, na kwa kawaida tunapoingia kwenye uchaguzi, uchaguzi unafanyika baada ya miaka 5. Ile miaka 5 tafsiri yake ni kwamba mnapewa fursa ya kufanya tathmini katika miaka ile 5 iliyopita. Mnaangalia ule utawala wa wale viongozi walioingia katika miaka 5, hali ya utawala ilikuwaje? Mnaangalia katika aidha kwa wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara na usalama wa nchi, mambo mengi tu mnaangalia pale. Mkihisi kwa tathmini inaonyesha kwamba miaka 5 ile wale mliopo madaraka wanafanya vizuri, ndio mnaweza mkawachagua tena. Kwa bahati nzuri tumekuwa na utawala wa miaka 5 uliopita wa rais alikuwa madarakani. Nyinyi mnaamini kwamba amefanya vizuri? Nasema wako wakulima hapa. Wakulima mnaamini kwamba matokeo yalikuwa mazuri? Wafanyabiashara, swala la amani likoje? Swala la amani katika nchi likoje? Swala la haki likoje? Haya ni mambo ya msingi sana. Ndio maana tumefika mahala tunataka tupate mtu atakayekuja kusimamia mambo yale ya msingi sana. Hakuna haki hapa kwetu hata kidogo. Hakuna uhuru wa kusema, hakuna uhuru wa kumiliki, hakuna amani, hakuna chochote kile. Juzi hapa sisi tulitoa waraka, tukazungumzia swala la katiba mpya katika ule waraka na tume huru ya uchaguzi. Tukafanya press. Tumemaliza kufanya press, siku ya pili yake tumekuja kukamatwa. Mimi nimekuja kukamatwa, nimewekwa ndani siku 10 kwa sababu ya kuzungumza yale ambayo yalikuwa kwenye ile waraka, ikiwa ni swala zima la katiba mpya. Na ndugu zangu, tuelewe, hawezi kutokea mabadiliko katika nchi hii kama tukupata katiba mpya. Ndio maana sisi viongozi ambao tumejaribu kukaa tukafanya tathmini, tukaona hakuna mtu pekee anaweza kusimamia ajenda za msingi katika nchi hii zaidi ya mgombea urais aliyesimama kwa chama cha Demokrasia Maendeleo, Tundu Lissu. Tunahitaji ushirikiano, tunahitaji tukusanye nguvu zetu kwa pamoja. Huyu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, ni mtu ambaye anasimamia ajenda za wananchi, anasimamia ajenda za wananchi si leo. Lissu amekuwa akisimamia ajenda za wananchi toka yuko bungeni mpaka ameingia kwenye matatizo, kapigwa risasi chungu mzima 16. Lakini kwa sababu ya ile haki, kwa sababu ya jinsi ile baraka alikuwa nayo ya kuwatetea watu, risasi 16, lakini yule pale. Mnamuona leo, hamuoni? Nasema Lissu yupo au yupo? Mnajua kwamba alitakiwa kuuawa? Wanataka kumuua si kwa sababu nyingine, kwa sababu alikuwa anasimamia maslahi ya wananchi. Kwa hiyo tumpe sasa fursa ili aweze kusimamia akiwa na mamlaka makubwa kama rais wa nchi. Tanzania mpya oye! Tanzania mpya oye! Rais mpya oye! Rais mpya oye! Mko tayari kumpa Lissu kura zenu? Mtampa kura za urais?